Ya Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja na nafsi zenu nyote mmeingia asubuhi ya leo. Kwa namna hiyo ninawatakieni Christmas njema na Mungu awabariki. Geukia aliye pembeni mwambie Christmas njema na Mungu akubariki. Nitasema maneno machache tu leo, sitakuwa mrefu sana, sababu ninajua wiki yote inanisubiri kwa kufundisha, lakini nitaambia Wakristo kwamba ni Mungu ametuwezesha, sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, ni Mungu ametuwezesha. Niliambia Mkristo moya, nadhani ile kama siku ya sita, ilifika miaka fulani, kila mwezi wa 10 ninapata majaribu za kanisa, kila mwezi wa 10, na inakuwa hivyo mwezi wa 11, na inakuwa hivyo mwezi wa 12, na inakuwa hivyo mwezi wa kwanza, kusudi tu shetani atuvurugie usalama, tumalize mwaka vibaya na tuanze vibaya. Na nikamwambia, na wewe ule mwenye anataka kuvurugie huo usalama, aliyeniwezesha na wewe anaweza kukuwezesha. Tunaweza kosa vye tutakula vye tutavaa, lakini neema ya Baba inatutosha. Ameimba mwimbaji, katika familia yetu tumezaliwa wengi, lakini wako ambao wamekufa. Nilifuata kwa makini na ikanibeba katika kuabudu. Kisha kipengele chake kikasema, sio kwamba mimi nikatenda mema na wao wakatenda mabaya, lakini kwa uwezo wako. Kama unajisikia kumpigia makofi uipige, sikushurutishi. Neno la pili ambalo nitalisema na nitasema la tatu kisha nisome neno la Mungu. Mtu awaye yeyote asipunguzie mwendo katika safari ya mbinguni. Na Paulo anaambia Wakolosai, mtu asije akawaingilie katika imani yenu na kuwaletea mafundisho yasiyokuwa ya msingi. Eti kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka tukisherekea hivi eti tunaabudu miungu. Mwambie ile ni yako. Mtu asishushe msingi wako wa imani yako. Ipo namna umejengwa imani yetu, na imani yetu imejengwa juu ya manabii na juu ya mitume. Ni vile Biblia yenyewe inashuhudia. Tarehe 25 mwezi wa 12 katika utawala wa Kirumi walikuwa wakiabudu miungu, wanaenda kusherekea miungu yao tarehe 25 ya kila mwezi wa 12. Ni kweli ile, wanaabudu Mungu jua, wanaabudu Mungu Mitra, wanaabudu Mungu Tamuz, wanaabudu Mungu Ra. Wakristo wakienda sherekea hiyo siku wanajifungia nyumbani, hawaendi fast. Ndiposa katika patano ya Wakristo wakasema haiwezekani miungu itawale, na tayari tunaye yule aliye jua la haki. Wakienda kuabudu Mungu jua, Biblia imetuonyesha Yesu Kristo ndiye jua la haki. Nani anakataa kati yenu anyamaze? Mbona hamsemi? Nani anakataa kati yenu anyamaze? Yesu Kristo ndiye jua la haki, jua la asubuhi, nyota ya asubuhi, mwanga wa dunia, mwanga wa maisha yetu. Ikumbushwe yeye ni Mungu juu ya miungu yote. Wakristo wakapatana, Wakienda kushoto kwenda kuabudu miungu yao, tutapita kume tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Kwa jinsi wako wanamtolea Mitra, Rate, jua, Tamuze, zabihu shi tunazitolea aliyevaa mwili kwa ajili yetu. Nasi tumupe ile siku, wakienda kwao na shi ile siku tuende kwao. Shida yetu iko wapi? Kwa nini sasa na wewe imekuletea mashaka, unaona sawa vile na ni kweli tunaabudu miungu? Uniambie miungu gani tulishaabudu tangu asubuhi? Sasa tulianza wapi ndio umeona nafasi ya shetani? Hamjambo wa Kristo. Lazima sisi tunasherekea tarehe kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hatuyakosea na hatuabudu miungu. Na tukitaka tunaweza mfanyia na ingine, na tunafanyia na ingine, na tunafanyia na ingine, na tunafanyia na ingine, na hatuna shaka. Sababu dunia ya leo nayo ina sikukuu ya muti. Mbona mnanyamaza? Hakuna sikukuu ya muti. Na wale wanatuambia kwamba tunakosea hii tarehe wanaenda kusherehekea ile sikukuu ya muti. Hamjambo. Hakuna sikukuu ya maji. Mbona iko sawa mnifuate? Hakuna sikukuu ya maji. Na watu wote wanaacha kazi hiyo siku, wanajua leo tunaenda sherekea sikukuu ya maji. Mbona kulisha kuwa sikukuu ya mwanamke haipo? Hawaendi kuisherekea. Wale wale wanaotupinga kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ndio wanaorganize manifestation mu makanisa zao leo hii. Wanaona heri washerekee sikukuu ya mwanamke kuliko kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa. Ninahisi kwamba hii haiwezi kutupunguzia mwendo. Amen.
Amen.
Na niliwaonya tangu juzi na juzi yake, hatutaigeuza kuwa sikukuu ya watoto, ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, haiko sikukuu ya watoto. Mungu awabariki. Mliimba wimbo mzee Samueli naye akanikumbusha akasema umedite juu ya ile wimbo ya wale watoto. Mkiwa na sherehe zenu za kuzaliwa, za ndoa, sijui zenye mlijenga nyumba, sijui zenye mlieneza milioni de dollars, mnafete na mnakula na mnakunywa. Na ikifika siku ya kuzaliwa kwa Yesu ndio walituimbia, makomanteri zinaanza. Kumbe hamkutega masikio saba limba. Mungu awabariki. Ambia aliye pembeni, au abudu miungu leo, uko na muabudu Yesu jua la haki. Tuabudu miungu leo. Mungu abariki mtu mmoja.
Amen.
Tulibatiza jana watu wa sita. Wako wapi? Waje hapa mbele nisome neno la Mungu muwapokee katika jamaa ya Wakristo. Msimame ninyi mliobatizwa jana siku ya ngapi ile ya pili, mje msimame hapa tuwapokee nyumbani mwa Mungu. Mfanye haraka ninyi mliobatizwa jana. Mchape makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ndio makofi yenu ile. Biblia inasema mbinguni kuna furaha kwa mtu mmoja akiokoka. Hao ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mnasema nini? Muwakaribishe moja, mbili, tatu.
Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja.
Mnakaribishwa katika jamaa na jamii ya Mungu. Na wazee kanisa wanawapokea mkisubiri namna mtaingia kumeza ya Bwana tarehe 5 mwezi wa kwanza. Mungu na awabariki. Tungali tutawapa ushuhuda wao polepole. Papa Boroto yeye anafurahi. Tutawapa ushuhuda wao polepole. Ninataja Papa Boroto juu ninajua kwa nini, nitawaelezea baadaye. Mrudi kwa nafasi na Mungu awabariki. Hao walishawapa mkono kwa niaba yangu wote. Tuko siku hatumuoni ndugu yetu Shabade, bwana yake na Nyabade. Simama Papa Shabade upepe mkutano. Yuba mingi hawakujua hata kama unjoo bwana yake na Nyabade. Asuli shatoa Nyabade, wewe unaweza jibakilia tu, hakuna shida. Karibu sana na Mungu akubariki Papa Shabade. Bwana asifiwe. Mnajuaga Shabade? Asi unasikia mnamuona sasa leo. Mnajua tu Nyabade. Nyabade yuko wapi?
Hakuikala pembeni ya Shabade. Ema dada pepea na wewe kidogo nione. Bwana Yesu asifiwe. Ndio bwanake yule. Papa John, unaweza simama tukupokee. Mungu alikuneemisha kwamba waabudu hapa pamoja na watoto. Niliona sasa ulikuwa na watoto pia. Wako wapi? Naweza kuwasimamisha. Asante, tunawapokea katika jina la Yesu. Mnajuaga John? Njoo Kasali ule. Asijipige kifua sasa ndio atabeba vya Kasali vyote. Njoo ofisi eneo mzee Kasali ule. Amkumbuki tulimuonyeshaga hapa wakati mmoja kubarikiwa ndoa, kulishapita miaka. Au tunaanza na yote hivi nadhani 2006 2016 2016 ile ulilunga. Kumbe ninakumbuka. Juu balinipatia mbuzi kundoa yako ndio maana mimi nakumbuka. Karibu sana na Mungu akubariki. Sasa hivi uliingia humu leo utakuwa uliza Maitre Jackson atakwambia tafsiri ya Nayoti maana yake nini. Utakuwa mwambia sio naanza mshusha mgadi. Msimame tusome neno la Mungu na Mungu awabariki. Nimewaahidi, nimechukua dakika 10 kwa ile maelezo na ndafundisha zingine 25 watoto tupate kurudi haraka. Wafilipi sura 2 mstari wake wa ngapi huu? Tutasoma mstari wake wa 6 mpaka mstari wa 7. Wafilipi sura 2 mstari wake wa 6, tunaweza kufika mstari wa 7. Kama tuko tayari tunasoma katika jina la Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa nini? Kumbe tuko pamoja. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Ni neno la Baba, ulishangilie. Amina. Wale ambao tumeanza wiki yote pamoja na wao tangu siku ya pili sawa jana, tumeanza somo ya kutukumbusha habari za kuzaliwa kwa Yesu, na tumechagua somo kubwa linasema kuvaa mwili kwa Yesu Kristo, l'incarnation de Jésus-Christ. Katika sikukuu ya Noeli hii ambayo inatukumbusha kuzaliwa kwa Yesu, tumechukulia somo tujifunze juu ya kuvaa mwili kwa Yesu Kristo. Katika lile somo kubwa la Biblia la Kristoloji au mafunzo juu ya Kristo, lazima kanisa mtaelewa namna Kristo alivyovaa mwili, lakini pia na mtaelewa mnazo faida gani katika kuvaa mwili kwa Yesu Kristo. Nitasema maneno matatu tu katika mkaguo, kisha ndafunza vipengele 7 ambasa ambavyo vitatuonyesha Kristo alipovaa mwili aliachana na mambo fulani ambayo ilikuwa haki yake ya tangu milele. Ipo madroit na maprivilege ambazo mwili ilimzuia kwa Kristo Yesu, me akaitika aziachilie ili afikilize lengo la ukombozi, na yote azaliwe, amani aimbe, chipukizi aimbe, Penueli aimbe, Makeriu iimbe, neema iimbe, sisi wa Kristo tuketi hivi. Ipo mambo Kristo aliachilia akavaa mwili.
Amena. Amen.
Ile mwili aliyoivaa mbele, niseme ile vipengele 7, nimesema ni mwili ya Adam baada ya maanguko. En d'autres termes, ni mwili ya zambi. Haikukuwa ile mwili ya Adamu avant aanguke, lakini Yesu alivaa mwili ile ile yenye Adamu alikuwa nayo baada ya kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Ili yeye azihukumu dhambi zetu katika mwili wake.
Amen.
En d'autres termes, ili sisi tupate kufikiria kimo chake. Wenye walinifuata wiki wanasema wale ambao wanafika kimo cha Inamaanisha wanavaa mwili wa udongo, mwili wa dhambi, lakini hawafanyi dhambi, kwa sababu Kristo alivaa mwili bila ya kufanya dhambi. Amen. Akafanya daraka kubwa katika habari hizi za kuvaa mwili wake, ili atuhamishe kutoka nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa pendo ya mwana wake. Si vile vizuri niko nafanya. Ndiposa Wakorinto wa kwanza, usiende mumedia bado. Ndiposa Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 aya ya 48 na 49. Narudi Wakorinto wa kwanza chapitre 15 le verset 48 inasema namna gani? Kama vile alivyo Adamu wa udongo, ndivyo walivyo wale wamezaliwa na Adamu wa udongo. Kama vile alivyo Adamu aliyetoka mbinguni, ndivyo walivyo wale ambao wameingizwa ndani yake kwa njia ya imani. Mstari ya 49 ikasema, kama vile wa udongo wanavyochukua sura ya Adamu wa udongoni, vivyo hivyo sisi tumechukua sura ya wa mbinguni. Kiroho ni kumaanisha nini? Hapo tulipoamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, haleluya, ametuondolea asili ya Adamu wa udongoni, ametuwekeza katika asili ya Adamu wa mbinguni. Hamujanisikia bado? Maana Adamu wa udongoni wa shamba la Edeni alishindwa, lakini Adamu wa pili akashinda. Adamu wa kwanza alianguka, bali Adamu wa pili alisimama imara. Kwa njia ya imani ipatikanayo katika Adamu wa pili, yani Yesu Kristo, sisi tumefanywa sio washindi, bali tumekuwa washindi zaidi ya. Chapa makofi na useme ndio. Hii ndiyo maana sisi hata kama tunavaa mwili, hatuna oga ya dhambi, hatuna oga ya majaribu, hatuna oga ya njaa, hatuna oga ya uchi. Ndarudi, kwa sababu huyu tuliyemwamini alivaa mwili ili akondane kila chochote cha udhaifu wa mwili, roho zetu ziwe razi, hata kama zinakaa ndani ya mwili ulio na udhaifu, anafanya tuweze mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Waibrania ikasema hatuna kuhani mwingine awezaye kuchukuliana na madhaifu yetu, kwa sababu yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi, ili aweze kuwasaidia hao watakaojaribiwa baadaye. Isitoshe, ili aonekane sababu ya wokovu wa wale watakaomtii Kristo baada yake.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu. Niambilie aliye pembeni, una mwili lakini mwili wako itakuwa ya asili ya Adamu wa mbinguni.
Amen.
Haleluya. Leo nitafunza mambo yafuatayo. Kristo alipokuwa na mwili aliachana na mambo fulani ambayo ilikuwa haki yake ya tangu milele. Tuchukie mengine, tupende Yesu.
Amen.
Tuachane na mengine, tubandane na Yesu. Huyu baba kwenye alitutoa ni mbali, ili atufikize hapa tuhubiri hivi, alifanya daraka kubwa, amefanya kazi kubwa. Na niliwaambia habari za kuzaliwa hazitengani na habari za ukombozi. Sababu kuzaliwa ilikuwa na lengo ya ukombozi. Cha kwanza, akaacha kuwa na namna ya Mungu, akawa mwanadamu. Alikuwa Mungu tangu milele. Waebrania sura zake ngapi hizi? Sura 13 mstari wa 8, nayo inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Niliwauliza jana msemina ya jana.
Kumbe ninyi nyote. Wangapi wanaamini kwamba ni mwanadamu kweli kweli? Sababu kama hamwamini hivyo ni wapinga Kristo. Imani yetu ni imani kwa sababu Mungu alivaa mwili ili atupate sisi wenye mwili. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Sikawii ndachimba kwa wiki itakayokuja. Cha pili, akaacha utukufu wake na kuitwa mwana wa seremala. Wale wenye wako ngambo ya ubao wao wanafuata vizuri kuliko sisi wenye kwa huko. Sababu ninaamini tena hatuko pamoja. Tuko pamoja. Haya, Mungu na wabariki. Kuacha utukufu wake na kuanza kuitwa mwana wa seremala. Ndarudia nyuma kidogo ili wale ambao hawakujaliwa neema ya wiki wapate kuelewa. Siku ya recensement general ya Kaisari Augusto ilipima unyenyekevu wa Yesu na kujishusha kwa Yesu, humilité ya Yesu ilimarke Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mbinguni. Saba na mpresente mbele ya Kaisari Augusto, anauliza mtoto huyu ni nani? Wanasema ni Yesu. Preno yake ni nani? Wanasema mjibie Emmanuel. Wanauliza baba yake ni nani? Yusuf. Mama yake ni nani? Maria. Wanauliza alizaliwa wapi? Bethlehem. Lakini pia wanauliza siku aliyoizaliwa na mwezi, mbona hamuniungi mkono, na mwaka. Ambaye alikuwako kabla ya wale wote, anakubali maswali yenye wako wanamswali kwa unyenyekevu, amupate Mwira. Niliwaza na wote wasema anipate mimi. Ona wewe mwenyewe banaanza kumpimia wakati na majira, en d'autres termes identité, banampa adresse, banampa muji, banasahau kwamba bila yeye wao hawangekuwa.
Anipate.
Lakini akaiti. Mungu awabariki.
Amen.
Tatu, niliwaambia leo sikawii. Tatu, kaacha utajiri wake na kuitwa maskini.
Maskini.
Angekuwa hata maskini kama ni pauvre, kama ni nani? Lugha ya mama yangu mimi ni mushi wa kupindukia. Yesu arali mukenyi chali wa bwasaligo. Omukenyi anaweza pata nguo na chakula, hata anaweza shindwa na viatapana, lakini anaweza pata ya kwake. Lakini wa wasaligo pengine wakati walipiga dagara zenye kutia ndani ya sombe, anaenda kukamata ile maji yenye walisukula amo ndagaa, anaweka wapi? Msombe, kusudi liwe yae asikie tu harufu ya. Hii ilikuwa maisha ya Yesu. Kuna historia moja inasema kwamba Yesu alikuwa anapiga na chimbo. Mnajua chimbo? Njoo wale watu wenye hawawezi pata makaa wala makuni wanapiga na nini? Na putulu. Hata ninaona mnaniangalia hivi kana kwamba ninasema uongo. Siku moja wako hata safarini walimuomba hata senti moja, alikosa mfukoni. Kiasi iliomba afanye miujiza ili apate ile senti. Napenda Biblia wa Korinto wangapi hawa? Wakorinto wa pili sura 8 aya yake ya 9, nayo inasema kumbukeni ninyi wenyewe jinsi alivyojifanya kuwa maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Alitembea na nguo moja ili we mama Clementine na Mwira tuhesabie muma garderobe yetu, tuseme hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Hauzipati sababu una mali, unazipata yupo aliyevaa uchi ili sisi tuvae, aliyejifanya maskini tukule leo na tukunywe na tuishi. Acheni fujo, maisha yetu ina dependre na njia ya msalaba. Oh, haleluya! Sisi tuko tunavuna tu ile Yesu aliyoipanda, tuko tunavuna aliyoipanda, hatuna cha kujisifia. Haya ya. Mbona leo ninaenda haraka kwa ndugu yangu? Ya ngapi hii?
Ya tatu.
Itakuwa ya 4 sasa. Silishasema ya tatu. Akaacha mamlaka yake na kufungwa na wanadamu.
Niko naenda haraka, mwenye anatamani kupata mishairi ni mingi, anaona media au ananiona. Aliacha mamlaka. Yesu Kristo mwenye mamlaka. Nani anakataa kama Yesu hana mamlaka? Mwanaume mwenye atatembea juu ya maji hana mamlaka kweli? Yu. Mwanaume mwenye atasema na zoruba, aambie bahari nyamaza, na bahari pale pale ifanye nini? Mpaka hata wale waliomsulubisha wakasema kweli huyu ana mamlaka, anasema na bahari, na bahari inanyamaza. Lakini ilifika siku ya ukombozi, bali muweka kwa mikono wanadamu wakamshika. Mwenye utukufu mbinguni, uangalie alivyoabudiwa, lakini mwili ikafanya majeshi ya Pilato imkamati mweke mkraka, na akaitika, asifiwe huyu Yesu. Aliacha mamlaka akafungwa. Nilisoma Biblia ikanishangaza, na naambia wale maaskari wa Pilato kwa Mathayo 26 53, na ukiruka tena 27 Mathayo yule na sura ya pili, ana sura ya pili aya ya pili tafadhali, ndio inasema anafungwa. Me hapa kwa sura 26 sana ona wanamdharau, anawaambia munajua mimi ni nani? Ninao uwezo ya kuagiza mbingu zifunguke, nimwambie baba yangu anitumie intervention ya 12 batayo. Mimi hamwenee batayo hapa, mimi nina uwezo ya kuagiza baba ananitumia 12 batayo ya basolda, na leo mnanikamata na mnanifunga kwa sababu ni siku yangu. Ni baba amewaruhusu. Mkitafakari haya mtampenda Yesu kuliko vyote.
Amen.
Mkiwaza haya mtakuwa mnasherehekea sikukuu ya kuzaliwa na ya ukombozi kila siku. Hatutachunga mpaka tarehe 25. Tutakuwa tuna kwanza bale bebako wanakuazika kama tuko tunafete le 25 tunasema ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, na wanaanza sema oh Yesu, eske Yesu hawa ile ndio date alizaliwaga. Wengine wanasema alizaliwa mwezi ya sita ya wapi? Mwezi ya sita ya wapi? Na wanakuchanganya wanakuambia oh mwezi wa sita ndio malaika alimwendeaga nani Elizabeth kumwambia na Mariamu nao uko na mimba. Haiko size mwa de juin, meni size mwaka ya mtangu mimba kuingia mtumbo ya Elizabeth. Amen. Juu wengine wanakuzaliwa wanakuambia kumbe na Yesu hapa alikuwa premature kwanza. Alizaliwa simwa. Unamwambia awe premature sipokuwa premature, ninajua neno moja, nilikuwa mwenye dhambi na sasa mimi nimesamehewa. Wokovu yangu hailingani na miaka ya Yesu, inalingana na jinsi nilishakuwa. Mimi sijali na ile. Haleluya. Tuache fujo. Tushuke ainuke, tunyamaze anene.
Amen.
Tuketi asimame. Tunaweza kwenda ya ngapi?
Ya tano.
Mnaanza furahi juu mnasikia nikifika kwa ya tano kuna bakia mbili mwende nyumbani. Bwana Yesu awabariki. Akaacha hali ya heshima mno na kutemewa mate na viumbe alivyoviumba. Mwili ile. Mwili iliachisha. Mnajua titre tu kwako juu ya incarnation. Incarnation ili privé Yesu kuma droit légitime, kuma privilège salikuwa nazo za tangu milele. Mais incarnation ikamprive, ikamwondolea heshima mpaka Isaya aliona ile unabii akasema hata atakayemwangalia hata mtamaa. Bakamtemea mate, inachangana na jasho, inachangana na damu, hakuna mikono ya kuipanguza. Na Yesu ndani ni Mungu, me nje angalia madharau, me ndani angalia ni nani, me nje angalia madharau. Mtu hayanielewa. Nje angalia jinsi anavyofanana, me ndani. Hamunielewi kama siwaambie hivi. Mariamu akamwambia kinywaji imeisha, wape kinywaji. Anarudi Mariamu anawaambia wale watu lolote atakalo.
Kosa vile hii kwaya hainifuati. Lolote atakalowaambia, nataka nisikie sauti kubwa. Lolote atakalowaambia. Kwa nini Mariamu anawaambia vile? Mariamu yeye alitaka waambie, msiangalie kimo yake. Biblia haiwezi sema vyote. Msiangalie kimo ya ule kijana. Sasa alikuwa kile kijana. Msimuangalie kimo, msiangalie umbo, msiangalie sura. Mimi nilimbeba mtumbo, ninamuelewa kuliko ninyi. Si ndio somo mwalimu wa kuongoza ibada alituambia yote ambayo ilinenwa juu ya Yesu, Maria alikuwa anaiweka moyoni. Na sana kwa mara watu wanamchezea, anasema mnamchezea kwani hamumuelewi. Wanamsemea kwa watamsemea hako. Mariamu anasema mumsemea hako, lakini mimi ninamjua kuliko ninyi. Biblia inasema kwa Waefeso, macho yenu yatiwe nuru ili mupate kuelewa upana wa Yesu, unene wa Yesu, urefu wa Yesu, nguvu za Yesu, mamlaka za Yesu. Pengine wamuone seremala, wamuone mwana wa Mungu aliye hai. Pengine wamuone mwana wa mwanamke, wamuone kama ni Mungu kweli kweli. Wengine wamuone mwanadamu, lakini wewe useme wewe ni Baba, wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio mkombozi wangu. Pengine wakuache, lakini mimi sitakuacha kamwe. Haleluya, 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 haleluya. Aliacha heshima akatemewa mate. Yanga sita ndio efe. Ha? Haya. Kuacha uzima wake wa tangu milele akafa mwili, kamwachisha uzima wa tangu milele akafa.
Na kufa.
Yohana 5:25, hapana, Yohana 5:26 inaishuhudia. Wenye kwako wanachunguza huko wanaona, lakini ye ninapendelea zaidi ni Yohana 11:25. Mariamu na Martha wanamwambia hivi, kama ungekuwako ndugu yetu hangekufa. Msikuwe mnakimbia mbio mbio Biblia. Inamaanisha imani ya Martha na Mariamu ilikuwa haijaelewa vitu fulani ndani ya Yesu. Ilielewa Yesu anaweza kuponya, lakini hawezi kufufua. Ndio maana walimwambia ungefika avaa ya kufa, ungekuwa na uwezo ya kusema na magonjwa kitu tunaonaga na vifaa. Ambia aliye pembeni, kuko vyenye uyaonaga, mwambie vile usimwogope. Mwambie nakutakia uone na mingine zaidi ya ile ulishaona. Mimi siseme vya mabaya, niko nasema kuona vya mbinguni.
Amen.
Kugundua vitu ya pekee na ya ajabu ndani ya Yesu. Napenda Yesu Kristo anamgeukia anamwambia, Mariamu, ukiamini tu unaweza kuona utukufu wa Baba yangu.
Amen.
Nionyeshe kwenye mlimuweka. Halafu Mariamu anamwambia na Martha ananuka. Yesu anamwambia ananuka kwa nini? Siku ile alishapasuka. Na wanamwambia usitubebe kule, utatulilisha tena. Tunajua neno moja, hata kama hukumfufua Yesu, ungali tu rafiki yetu. Hata kama ulitukwaza haukukuya mbele kukilio, leo uko rafiki. Na tunajua siku ya ufufuo tutafanya nini? Tutamuona. Yesu anamgeukia anamwambia, Mariamu, ninakuambia mimi mwenye huko unaona mbele yako, mimi ndio ule uzima na ule ufufuo. Nani atatuua? Atatuua na uwezo ya kutua. Hatufi isipokuwa kwa siku yetu, kwa sababu yumo ndani yetu aliye na uzima na ufufuo. Me aliitikaka ule uzima au sema. Sasa nilisoma Yohana 19, unaandika aya ya ngapi kule? 30. Kumbe niko mwalimu mzuri nakumbuka. Sasa nilisoma aya ya 30, niliogopa Papa Bayongo. Inasema hivi: walipofika wakakutana Yesu amekufa. Mwenye alikuwa na uzima juu ya mwili naye akaufanya nini? Mecha kumtofautisha yeye, hawangemvunja miguu. Mnaelewa kama Wale wataalamu wanasayansi, waganga na wengine wanashangaa kwa sababu Kristo ye haiko dakika zenye angepasha kufia, haiko njozi alikufia, na haingeomba akufe mbele ya macho yao. Oro aliwaprepare kama anataka kukata roho, sababu kabla akate roho alisema hivi: Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Kwa sababu alielewa kuna ninataka ingia mu transformation, mimi nataka kutoka mu humiliation na mimi naenda mu exaltation. Mimi ninajua lazima kwanza huu mwili ufanye nini? Ushushwe. Lakini roho yangu lazima ibakie mikono yako, na mwili huu ufanye tena komba ya mwisho, nayo ni mauti. Ni mnyang'anyi aliye na uwezo na nguvu ya mauti, ili mbele nifufuke, nihakikishe nimewacha huru hao wote ambao maisha yao yalikuwa chini ya oga na hofu ya mauti.
Amen.
Kabadistre na roho ikakatika. Juu Biblia inasema akainama akakata roho. Leo wao wakawaza na inama kwa alama ya kuisalimu amri, na wakakuwa distrait. Sasa narudi wanaangalia, wanakutana mwanaume ametoka nini? Ni kwa kutofautisha mwili wake na mauti yake na wenye kumzunguka, wakafanya tendo la ukatili, kumbe ni tendo la kukamilisha wokovu. Huko kiroho na debrie pale. Wapo watu wanaweza kututendea ubaya, wewe unawaza ni ubaya, sio ubaya, lakini ni sinyatire ya kuinuliwa kwako. Sababu sinyatire za kuinuliwa kwetu ni tofauti na za wanadamu. Haleluya! Na niliwaambia ahadi hazifike katika emballage ya emballage cadeau, inafika katika emballage majaribu. Me ukashinda majaribu unaiécraser, sasa unapasula ndani muko exaltation.
Amen.
Ingekuwa ba ile makanisa mengine mtasema c'est profond. Okay, Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Siafika kwenye niko nataka kuwabeba. Haleluya. Wakaleta mkuki wakaipiga ndani ya mbavu ya Yesu. Ninafurahi, ninaona kanisa la Nayoti mnajaa wa daktari, mnajaa waganga. Asubuhi nilikuja sasa, nilifika mwa ile kurbire pale, kakutana mtu anakufa pale, mapolisi wako wanafanya enquête. Mlijua vile walimpiga kabisa kama na walitaka kumlunguza sijui nini. Mwenye tulikuwa naye akasema hivi, hata kama aseme ninakosea kupita mbio mbio na siulizi kama ni mwizi au ni kukufa tu. Aseme ningejua kama ni mwizi ningempiga hapo tu hata kama alishakufa. Sababu pale walishasumbua nyumba yetu. Na mumie nilisema wewe una roho ya askari wa Kirumi wewe. Askari wa Kirumi anaona Yesu alishakufa. Mimi anasema aya anakufa tu hivi, anakamata mkuki, anainyanyua ale pa mumaiti. Licha kudhihirisha mwili wa Yesu ni tofauti na miili ingine, mukatoka maji na damu. Na penye balikuwa pale bopeke bakalalamika, hakuna mahali mahubiri. Ambia aliye pembeni, maisha yetu yo peke ni mahubiri. Ay, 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 ay. Maisha yako itangaze Yesu. Maisha yako itangaze nguvu za kanisa. Maisha yako itangaze nguvu ya madhabahu unayoiabudu. Na kutabiria leo maisha yako itangaze nguvu ya Yesu aliyekuokoa. Haleluya. Hakuna aliyewahubiri, lakini wao wenyewe wakalalamika wakasema, hakika huyu ni mwana wa nani? Mbona mlimtemea mate? Mbona mlidharau? Mbona mlisema kama wewe ni mwana wa Mungu ujitoshe pale? Memaji na damu. Hatuwahubiri kwa kusema sema, tunawahubiri kwa maisha. Ili andiko na wahubiri hapa ni kitu kimoja, lakini maisha yangu ndiye mwalimu mkubwa. Na ndio maana najilinda na dhambi, najilinda na ubaya, Ili baada ya kuwahubiri injili hii mnibebe kwenye munzani, mnipime na baadaye muone Mungu ndani mwangu. Haleluya. Nasema haleluya. Haya ya. Mwache nizungumze kidogo hivi. Katika historia ya Kirumi, ambaye angeshuhudia mwenye iko condamné kifo, naye alipaswa kupita katika adhabu hiyo hiyo. Hamuelewi ninachokieleza. Wale maaskari, ile effet ya kusema huyu ni mwana wa Mungu, oro balimuua juu alijiita, kisha wao wanashuhudia hata mnamuua ni mwana wa nani? Bana condamner nani na nani pale? Haiko Pilato na Herode. Kama banaua nani? Innocent. Oro bangekonda, ungeshuhudia mwalikuwa alishakuwa condamné na wewe unakuwa condamné. Mais kwa nini hawa watu? Huko niko nataka kuwabeba. Kwa nini hadharani hivi wanashuhudia, wanasema hakika huyu ni mwana wa nani? Mais hakuna mwaliwafunga. Ni kwa sababu Biblia inasema kila atakayelikiri jina la Yesu kwamba yeye ni Bwana, maliza ninyi wenyewe, ataokoka. Habange baua. Siwalisha kiri jina la Yesu. Mlishaona maiti yenyewe inaogopesha. Mbona mimi naenda kwa singeenda? Muache watu washindwe kuamini Mungu wetu, lakini bajue nguvu za Mungu wetu. Basi sous-estime Mungu wetu. Banakamata maiti banaenda omba ruhusa. Vile Matayo Arimathaya amemzika Yusufu Arimathaya, utupe maaskari juu yule mjanja. Ambie aliye pembeni, mwambie mjanja yako haimaanishi wewe ni mjanja. Mwambie kwa nini na wewe uitike kujipa jina waliokupa? Mwambie vile, kwa nini wewe uitike hivyo? Yule mjanja alisema baada ya atafanya nini? Tufanye angalisho asifufuke, ujanja yake ifanye nini? Iendelee. Ambia aliye pembeni, hawazuii ujanja wetu. Sisi ni moto, ukizuia moto itakufanyaje? Itakuendana, hawatuzuii. Niko na waonyesha hata alivaa mwili wa pekee. Mwili yenye ilishakufa, si alishakufa. Sasa mnamwogopea tena nini? Oberi yao Yesu. Yesu oberi yao. Mnamwogopea tena nini? Utupe majeshi tufanye nini? Maliza. Ema, tuache viti. Vitakuwa kesho. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Ya mwisho, mnajua mpedagojia hapo ufundishe vyote. Unaenda unajiachia utakuwa jilia. Bane, kuli vya viti. Bwana awabariki. Haleluya. Ya mwisho ndio ya saba, aliacha kuwa karibu na Mungu baba yake, akaachwa naye wakati mmoja akamwonyesha kisogo. Mpaka hata Yesu naye mwenyewe alisantire ke inakuwa mipeki. Mwili ule, ile siku yenye ule mwili sasa ndio unabeba vya mwili wetu, inabeba zile dhambi. Sasa Mungu yeye hasiportake kuangalia kuzambi, kageuza sura. Sasa zinaingia tu juu ya kichwa cha Yesu pale Golgotha. Baba yake anasema, ah, ya, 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 ya. Wewe. Yesu akalalamika akasema, Baba, nilikuwa ningali najisikia ka nguvu tu, nilikuwa muwepo wako. Mesai, ninasikia kama unaniacha. Hatuka unaniacha. Waimbaji wa kwaya Neema Nazari njoo wanaimba ile wimbo. Mbingu zikawa kimya. Amen. Mimi nasema amen. Mimi nasema amen. Yesu akajiretrouver ku chaise électrique. Anatafanya défense ya ukombozi. Mpaka mwili kaluma. Analalamika, anasema kwa sauti, Baba, mbona Umeniacha Baba, kimya. Ghadhabu ya Mungu ya jehanamu kwa Wakristo ninaiona jinsi itakuwa ya pekee na ya ajabu. Kristo sana, angalia barabara ya msalaba, jinsi aliingia mtumbo ya Mariamu juu ya ndefu mwa zile sezo zile sikle zote mtumbo. Mwanaume mwenye wanaume iko na nguo moya, anakomala na nguo inakomala. Anasema sina hata nafasi ya kuweka kichwa, chakula hana, koti hana, akuokoe na ubaki jinsi ulivyo. Pole. Conclusion yetu ya leo, Injili ya Yesu kama Luka alivyoandika, sura ngapi? David, umeshasahau? Sura mstari 33.
14.
Projekte ile tuisome sote pamoja. Hamsikii? Luka 14 aya 33, kama kumaliza somo yetu ya leo, na tuombe Mungu mwende na amani ya Yesu. Mwishafika? Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Twende sisi sote kule, tunasoma katika jina la Yesu. 1 2 3. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiye acha vyote alivyo na hawezi, msome na sauti, hawezi.
Mwanafunzi wangu.
Mwili ulimwachisha mambo fulani ambayo ilikuwa haki zake, ajili ya kwenda mbinguni, ajili ya kuingia mfalme wa Baba, tutaacha vyote. Sababu yule naye aliyetufia msalabani, aliyezaliwa juu yetu, aliacha. Nina wageni wa Kristo wanayoti katika roho ya kichungaji, nikiwaambia hivi, yeyote asiyekubali kuachana na dhambi, kuachana na ubaya, kuachana na dunia, kuachana na maringo, kuachana na tamaa, kuachana na kufurahisha mwili, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wafilipi sura 2 aya ya 5 ndiyo nitaihubiri dimanche le 29, lakini ninainyonyoa leo nikisema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu. Hivi sisi tumehamishwa kutoka katika asili za Adamu wa kwanza, tumeingizwa katika asili za Adamu wa pili, tutaimite nyayo zake aliacha. Mtanisikia vibaya leo, lakini siku moja mtaona niliwaambia kweli. Katika kuingia muimani inaomba vile tulivyoingia mambo fulani yende inatoka, yende inatoka, yende inatoka. Uliingia na jipe ya kidogo, mwaka kesho unaanza vala ya mrefu polepole. Uliingia na mapambo ya mrefu mrefu ya ajabu ajabu, ninakuhakanya kama mchungaji wako. Unabakia vile panda 10 ans, panda 5 ans, panda 6 ans, na injili na kuyaga. Wapendwa katika Bwana, kwa jinsi tunaingia ndani ya Yesu, kwa jinsi tuko tunasahau vya dunia bila sisi wenyewe kuelewa. Unakumbuka hata kusema vibaya ulishagaacha, hukujua siku uliacha. Unakumbuka kuvaa vibaya ulishaacha, haujui siku uliacha. Unakumbuka kujipamba vibaya ulishaacha na haujui siku uliacha, kwa sababu uliitika ukahamishwa kutoka katika society ya Adamu wa kwanza ukaingia katika Adamu wa pili. Acheni kupenda dunia, acheni kupenda mwili, maana baba yetu naye aliacha utukufu, aliacha kuitwa Mungu, aliacha heshima, aliacha mamlaka, aliacha umungu, akavaa mwili ili tujifunze kwake, ili tuwe wanafunzi wake, ili tufuate nyayo zake. Badilikeni kanisa, geukeni wasikilizaji na watazamaji, acheni mambo fulani ili mumupate huyu. Niwaonye namna gani ili mkaache, niwashaurie namna gani ili mkaache.
Miaka ngapi mkanisa ungali unakunywa pombe kwa siri? Umepata faida gani katika pombe ulishindwe kuacha? Tangu ulijitega uasherati na uzinifu, umepata nini kama sio gonogoksi na sifilisi na bleno na sida? Umepata nini? Acha. Umetetana miaka ya kutosha, umetenganisha marafiki na marafiki, pengine umewatosha furaha ya huduma, pengine umewatosha furaha ya kuimba, pengine umewatosha furaha ya kutoa, sababu wewe unawaeleza, unayo mahubiri yako. Leo mahubiri nakuambia acha. Ninamaliza nikiwaambia hivi, tarehe ya leo tukiondoka kanisani, twende fanya evaluation, uanze angalia, Yesu yeye aliacha hiki ili anipate, akaacha hiki, akaacha hiki, akiacha hiki, na mimi nilipoingia ndani mwake nini na nini nimeacha. Niliambia mtu fulani juzi, tuko naye garini, nadhani ni Papa Victor, niliambia eske tuanze ombea watu wasitajirike, maana saba kwa banatajirika banaacha tabia zao nzuri za mwanzoni, banaacha upendo wao wa mwanzoni, banaacha marafiki wa kanisani, wanaambatana na marafiki wa wapi? Wa nchi. Hakuna hata siku moja pombe iliingia juu ya kinywa chake. Franga ikiingia humu na humu, ulevi nao inafanya nini? Nayo ina Yesu Kristo soboshela. Mungu aliyewaita, aliyewatumia mwanawe avae mwili ache utukufu, amewaambia tarehe leo, acheni ili muwe wanafunzi wa Yesu. Aliyewalinda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa kenda, wa 10, leo 25 tarehe mwezi wa 12, amekuambia acha mabaya, acha dhambi. Hakikisha kuna mambo utahesabia leo na unasema nilikuwa mlevi. Hapana tena kusema niko mlevi, nilikuwa mwasherati, nilikuwa katika mabaya. Hiki ndicho Kiswahili kizuri kwa Wakristo. Namaliza kusema katika Ukristo Kiswahili kizuri ni kusema nilikuwaka mlevi, nilikuwa najipamba ajabu, nilikuwa navala mbaya. Wamama, watatu, mtupe uhuru wa kuhubiri, mtupe uhuru wa kutembea hata mkutanoni na tusikie kuna utukufu wa Baba. Sababu wakati mwingine leo tunashindwa kuangalia mkiketi, unatupunguzia mafuta madhabahuni, mavalio yenu, namna yenu ya kuishi inatushusha, inatuambia uanze mahubiri unafunga macho, uimalize unaifunga, kwa sababu kawaangalia akili zako zitaenda mbali, unachanganyikiwa na mstari inaenda. Acha leo, badilika na ukageuke, maana Bwana wetu yuko mlangoni. Nani ajuaye kwamba asipokubeba kwa parapanda anaweza kukubeba kwa mauti? Ndiyo maana utaacha kabla ya wakati. Naomba Mungu, mimi mwenyewe sikuamini kama nitafika dakika hizi. Naalika yule ambaye anasikia kwamba iko kitu imenishinda kuacha miaka mingi maishani, na leo ningetamani nikiache. Kuna cha haya. Mzee Kasali mwenye kuongoza ibada ametuambia kwetu sisi liturujia yetu tunamaliza mwaka wa Kikristo leo. Ina maana sisi leo ni fete yetu ya kumaliza mwaka. Ukisikia yapo mambo mengi unatamani kuacha, lakini tena kesho inakurudilia. Njoo hapa, usione huduma yako, usione utumishi wako. Wazee wa kanisa, je, tuombe Mungu.